Bwana, hii tunasema ni zaidi ya one man one mic. Kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz yuko zake Dubai huko bwana, katika lile tamasha ambalo linakusanya wasanii wote kutoka hapa Afrika kwenda kuperform kwenye jukwaa moja, au sio? Sasa watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu hii show kwa sababu inakutanisha kati ya mafahali wawili kutoka hapa Bongoland, kutoka kwenye ardhi ya Magufuli, ambapo alikuwa ni Harmonize Hamonenga pamoja na bosi wake yule wa zamani, lakini kwa sasa hivi anajitegemea mwenyewe, au sio? Kijana fulani hivi ambaye anatisha sana kutoka hapa Tanzania, kutoka zile pande za Mtwara. Sasa Harmonize na Diamond Platnumz wamekutana katika dimba moja la uburudishaji au dinga moja la burudani huko Dubai bwana. Watu wengi sana walikuwa wanasubiria hii show na show tayari imeshapigwa bwana. Sasa design kama tunataka tuchambue ili kuweza kupata mshindi ni nani, kutokana na maoni ya watu mbalimbali wanavyoichukulia au wanavyozungumzia hiyo show ambayo imepigwa na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize katika jukwaa moja. Hawakuwepo tu hawa wawili, hapana, bali walikuwepo wasanii wote kutoka Afrika kama nilivyokwisha kukwambia, akina Davido, Tiwa Savage, wakina Wizkid, wote walikuwepo huko na wameperform na show tayari imeshaisha. Sasa bwana, majibu yametoka. Watu wengi sana wanazungumzia katika pande mbili. Wapo wanaosema kwamba Diamond Platnumz kafunika na wapo wanaosema kwamba hapana bwana, ila Harmonize Hamonenga design kama kaweza kuua. Majibu ni yapi? Hebu twende sawa, alafu tuje tuione kwamba nani atapatikana mshindi, au sio? Sasa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuperform kwenye ile show na wameweza kufanya vizuri sana. So unajua tena Diamond Platnumz kwenye uwanja au kwenye mic ya Gazinguye na kiwa amemilikwa na kamera hivi ndo basi kabisa. Wanasemaga anabadilika kutoka kwenye Diamond na kuwa mnyama mwenyewe Simba, au sio? Kwa akiwa nje ya uwanja unaweza kumuita Diamond Platnumz, lakini akiingia ndani ya uwanja anabadilika kuanzia sura mpaka kila kitu na anakuwa mnyama kabisa mwenyewe kwamba ni Simba. That's why watu wanapenda kumuita Simba bwana, kwa sababu kazi yake si ya kitoto. Hii inadhihirisha kwamba design kama ule wimbo wa Baba Lao ni kweli kabisa, hiyo hadhi ya Baba Lao anapata kuionyesha pindi atakapoingia katika dimba la burudani, na ndo kazi ambayo imeweza kufanyika huko Dubai. Diamond Platnumz kaweza kuwa kinoma noma na show yake ilikuwa ni ndefu sana, lakini sasa kwa Harmonize Hamonenga wanasema naye si mchezo bwana, atakapoingia uwanjani of course aga alazi damu, au sio? Aga anapigaga show ya hatari na kila mmoja lazima amkubali, kwa sababu hamna mtu ambaye amuelewi Harmonize bwana. Ni kijana fulani hivi ambaye katolewa na Diamond sawa, lakini level zake si za kitoto, au sio? Naye aliweza kuperform katika lile dimba ambalo lilikuwa linawahusisha wasanii wote kutoka Afrika huko Dubai. Sasa watu wanasema kwamba Harmonize kaweza kufanyika kwenye ile show. Kwa sababu gani? Kwanza wanasema kwamba show ya Harmonize ilikuwa ni fupi sana. Kwa hiyo design kama aliweza kuogopa mic bwana, kama sio kuogopa mic basi tuwasaini, Waswahili wanasema huenda alibaniwa muda. Wapo wanaosema kwamba Harmonize alifunikwa, lakini wapo wanaosema kwamba Harmonize light kama angepewa nafasi kidogo huenda ratiba yake iliweza kumbana sana. Yani ratiba ile ambayo ilikuwa inahusu hao wasanii kuperform katika ilo tamasha, design kama la ratiba ya Harmonize katika kuperformance ilibana sana. That's why akaweza kuperform nyimbo mbili au tatu tu. Kwa hiyo design kama watu hawakuweza kujaji sana kwamba nani mkali, lakini Harmonize wanasema kwamba right, kama angempatia muda kidogo basi angeweza kumfunika bosi wake Diamond Platnumz. Na wengine wanasema kwamba Harmonize hata kama angepewa uwanja usiku kucha hehehe asingeweza kumfunika Diamond Platnumz kutokana na matusi ya Diamond Platnumz akiwa kwenye mic, au siwe? Kwa hiyo majibu bado hayajapatikana rasmi kwamba nani mshindi kati ya Hamonenga, Harmonize, kijana Mtwala Mtwalani ambaye anatoka huko, nani mshindi kati ya yeye pamoja na Diamond Platnumz, kijana fulani hivi ambaye anajiita mtoto wa Tandale, sawa eh? Lakini wanasema kwamba show ya Diamond Platnumz ilikuwa ni ndefu sana kuliko show ya Harmonize. Kwa hiyo design kama Harmonize aliweza kufanyiwa figisu figisu bwana, za kubaniwa muda, alafu Diamond Platnumz akapewa muda wa kutosha, sasa ikaweza kumfunika Makonde wetu. Lakini kuna wengine wanasema hata huo huo muda mchache na Makonde bana lazima amemfunika Diamond.
Platnumz. Kwa design kama majibu bado hayajatoka, lakini kizuri ni kwamba leo bwana hawa mafahali wawili wameweza kukutana katika dimba moja kuperform au dimba moja la burudani kuweza kutoa burudani kwa watu na kuonesha mashuhuri wao bwana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani siku ifike na imeweza kutimia kweli kweli. Kama tunakumbuka kwamba hapo nyuma Diamond Platnumz alishagawahi kualikwa pamoja na Harmonize na wenyewe waende kule kwenye performance ya show mbalimbali, lile tamasha ambalo linahusisha wasanii wote kutoka Afrika, lakini kwa bahati mbaya bwana Harmonize alikosa visa, kwa hiyo alienda Diamond peke yake. Na siku moja tena ikatokea tena wakaitwa kule kwenda kuperform, lakini kwa bahati mbaya pia Diamond Platnumz akakwama, akaenda Harmonize peke yake. Kwa hiyo walikuwa bado hawajai kuperform katika ile tamasha wao wawili kwa pamoja. Kwa hiyo leo bwana design kama hiyo siku imeweza kutimia angali au wakati huo huo bado tunajua kwamba Harmonize tayari ameshatoka katika record label ya WCB na sasa hivi design kama wanashindana, yani watu wanawashindanisha kati ya Harmonize pamoja na bosi wake Diamond Platnumz, kwa sababu sasa mtoto kakua mpaka kakomaa, design kama anavimba hivi hata kwa mzazi, au sio? Kwa hiyo ndio kilichotokea. Watu wengi sana wameweza kushuhudia show, watu wengi sana wameipenda show. Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea. Wewe unahisi ni kweli kabisa kwamba Diamond Platnumz amepelea kwa Harmonize au unahisi kwamba Harmonize kapelea kwa baba yake, baba lao, bosi wao wake? Sawa eh? Sasa shusha comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kuzipata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as 2gether we can every day. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia.